Tarehe 2 Septemba 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara katika visiwa vya Pemba na Unguja. Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Pemba kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania yani ATCL, Rais Magufuli akiwa ameongozana na mkewe Mama Janet Magufuli alielekea katika kijiji cha Wawi Bigilini kilichopo katika wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, ambako amezuru kaburi la aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Dr. Omar Ali Juma. Dr. Magufuli na mkewe Mama Janet Magufuli wameweka mashada ya maua katika kaburi la marehemu Dr. Omar Ali Juma na kushiriki dua ya kumwombea marehemu iliyoongozwa na viongozi wa madhehebu ya dini ya Kiislamu na Kikristo.
Msamehe madhambi zake ya Rabbil Alamin, tusamehe na sisi ya Rabbi. Ibadilishe kabri yake iwe ni viwanja katika viwanja vya peponi ya Rabbi. Turehemu na urehemu maiti wetu ya Rabbil Alamin. Utujalie kama alivyopigania amani katika nchi ya Rabbil Alamin, idumu itawale ya Rabbil Alamin katika nchi yetu ya Rabbil Alamin.
E Mungu muumba wa mbingu na dunia, ulipenda mpendwa Dr. Omar Ali Juma azaliwe katika nchi yetu na kuishi kwa muda ule uliomjalia wa takribani miaka 60.
Akizungumza mara baada ya dua, Rais Magufuli amesema anamkumbuka marehemu Dr. Omar Ali Juma kwa ukarimu wake, upendo, kutojikweza, kutobagua watu na kudumisha amani katika siku zote za maisha yake.
Kwa Watanzania wote tuidumishe kwa vitendo amani aliyoisimamia mzee wetu Dr. Omar Ali Juma aliyetangulia mbele ya haki. Sisi binadamu wote maisha yetu ni ya kupita. Ninajua huko aliko anaendelea kuliombea taifa hili, ili hiyo amani aliyoihubiri katika maisha yake, ili huo upendo aliyousimamia katika maisha yake, ili hizo kazi alizosimamia za uchapakazi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote tuweze kuziendeleza kwa mioyo yetu yote.
Baadaye Rais Magufuli alihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Gombani ya Kale, wilaya Chake Chake, mkoani Kusini Pemba, ambao umehudhuriwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na wananchi wa kisiwa cha Pemba. Rais Magufuli alianza kwa kuwashukuru wananchi wa kisiwa cha Pemba kwa uamuzi wao wa kumpa kura za ndio katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015 na pia kumchagua Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika uchaguzi huo. Pamoja na mambo mengine, Rais Magufuli amewasihi wananchi wa kisiwa cha Pemba kutokubali kurubuniwa na watu wanaochochea kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, kwa kuwa vitendo hivyo vinarudisha nyuma juhudi za kuwaletea maendeleo na kutatua kero zinazowakabili.
Kila Mtanzania anahitaji maendeleo. Mtu huwezi ukala chama. Watu wanataka washibe, na kushiba ndiyo maendeleo, na hicho ndicho Watanzania wanachohitaji. Lakini ninafahamu Watanzania wote wanahitaji amani. Ukiona mtu anachokoza chokoza amani, yule muogope kuliko hata shetani. Yule muogope zaidi kuliko hata shetani. Ninasema hivi ndugu zangu, kwa sababu wakati tukinadi sera zetu na tukiwaomba kura Watanzania wote watuchague, kwanza tulisema tutadumisha muungano wetu. Na mimi hicho ndicho niliahidi kwamba muungano lazima kwanza.
Lakini niliahidi amani kwamba nchi hii lazima iwe na amani. Na ndiyo maana ndugu zangu, wakati uchaguzi wa Zanzibar unarudiwa, ambao ni kwa mujibu ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 84, nafikiri ibara ya 11 inayoipa mamlaka ZEC, na kwamba ni chombo huru ambacho hakiwezi kikaingiliwa na mtu yoyote, nilitamka hadharani kwamba sitaingilia uchaguzi unaofanyika Zanzibar, lakini nitahakikisha amani inakuwepo. Amani ilikuwepo. Napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Dr. Shein na wawakilishi wote ambao walichaguliwa kwa kura nyingi sana. Napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Dr. Shein, ushirikiano wangu kwako naweza nikasema hapa ni zaidi ya 100%. Yale unayoyahubiri ya amani kwa Zanzibar na kwa Jamhuri ya Muungano yote, nitahakikisha nayasimamia kwa nguvu zote. Na kwa maana hiyo nina uhakika hapa atajitokeza mtu awe kwa sababu ya moyo wake au ametumwa na watu wowote kutoka nje, ambaye atakuja hapa aje achezee amani. Atakapoichezea amani atacheza yeye. Atakapojaribu kuchezea amani, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, atacheza yeye tena mchezo ambao haujui hata namna ya kucheza. Ni lazima tufike mahali Watanzania tuambizane ukweli. Watanzania wamechoka na giriba za ovyo ovyo. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanataka kwenda mbele. Na maendeleo katika definition ninayoijua mimi hayana chama. Uwe CUF unahitaji maendeleo, uwe CCM unahitaji maendeleo, uwe Chadema unahitaji maendeleo, hata ukiwa huna chama unahitaji maendeleo. Hayo ndiyo tutayasimamia kwa nguvu zetu zote. Nchi zote duniani, iwe Marekani, Uingereza na wapi, zimeendelea kwa kuwa na viwanda. Huwezi ukawa na viwanda akaja mwekezaji kujenga kiwanda hapa Pemba wakati kuna vurugu. Hawezi akaja kujenga kiwanda. Hawezi akaja mtu kujenga kiwanda hapa Pemba wakati wananchi hawasalimiani mtu kutoka mtu mwingine, hawana amani. Baba ni CCM, mtoto ni CUF, hawaelewani. Mke wako ni CCM, mwanaume ni CUF, hamuelewani. Sasa iji usiku mtalalaje kwenye kitanda? Haya mambo lazima tuyapige vita kwa nguvu zetu zote. Hayana faida ndugu zangu wananchi wa Pemba, hayana faida na wala hayatatusaidia. Ninafahamu vijana wengi wa Pemba hawana ajira kama walivyo vijana wa Tanzania bara.
Wanazunguka na wanakosa ajira, si wanakafu tu wala si wana CCM tu, wote vijana. Kwa hiyo sisi vijana ni lazima tuwe wa mbele katika kujenga amani, ili viwanda na watu wenye nguvu za kuja kujenga viwanda waje kujenga. Wakishajenga viwanda, vijana ninyi mtapata ajira. Na hicho ndicho tunachokitafuta ndugu zangu wa Tanzania. Tutajenga uchumi wetu. Hakuna mwekezaji yoyote duniani anayekwenda kujenga kiwanda mahali ambapo hakuna amani. Kwa hiyo tusikubali kamwe wale watu wanaotaka kututenganisha. Kisiwa hiki cha Pemba kina bichi ambazo ni first class katika dunia. Unaweza ukaogelea mahali popote, watu wanaweza kujenga mahoteli makubwa. Yale mahoteli vijana wetu watapata ajira. Mahoteli haya serikali itapata uchumi wake. Hakuna mtu yoyote anayeweza kwenda kujenga hoteli ambapo anajua kesho yake itachomwa moto. Na mtu anakwenda kuchoma moto tu kwa sababu anamchukia mtu wa chama fulani.
Aidha, Rais Magufuli amesisitiza kuwa uchaguzi umekwisha na kilichobaki sasa ni kwa Watanzania kufanya kazi na kujenga nchi yao, na kuwataka wananchi wa Pemba kubadilika na kujikita katika masuala ya maendeleo.
Nataka niwaeleze ndugu zangu, uchaguzi umeshakwisha. Uchaguzi utakuja tena mwaka 2020. Ulale unaota, ulale unazunguka, ufuge ndevu, unyowe nywele, uchaguzi ni 2020. Huo ndio ukweli, na mimi lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Watazunguka we, wataenda kwenye kumbi ambazo hazina watu, wanakuja kuwaeleza hapa nani anashtakiwa, nani ashtakiwe. Uchaguzi umeshakwisha. Uchaguzi umekwisha, mimi nikachaguliwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Tena ninaitwa John Pombe Joseph Magufuli, ninafunga Magufuli yote. Na funguo nilizitupa. Hayupo atakayefanikiwa kufungua kufuli langu. Imeshakwisha, imeshakwisha. Mpaka 2020. Upande wa Zanzibar akachaguliwa mzee wetu Dr. Shein. Hakuna atakayeingia mwingine. Nataka niwaeleze ukweli. Huyu ndiye rais mpaka miaka 5. Kwa hiyo choma karafuu, choma mitumbwi, choma hata samaki umle. Huyu ndiye rais. Na mimi nataka nikueleze Mheshimiwa Dr. Shein, wewe ndiyo rais. Inawezekana umekuwa mpole sana kidogo. Hebu huo upole upole kidogo uweke pembeni. Ufanye kazi kwa niaba ya Watanzania hawa. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Dr. Shein, una sapoti yangu yote. Atakaye kuchezea chezea ukiona umemshindwa, niambie mimi tu, hata kwa kuninongoneza kwamba mzee, nataka hapa ujaribu kidogo. Hazitapita hata dakika 5. Watanzania hawa hawawezi wakawa wanaishi kwa shida. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tuishi hapa kwa raha.
Ukimpenda wa CUF nenda ukaoe. Ukimpenda wa CCM nenda ukaoe. Ukimpenda wa Chadema hapo hapo. Hayo ndiyo maisha tunayoyataka sisi. Ukiona duka hili linamilikiwa na mtu wa CUF nenda ukanunue. Ukiona hapo kuna mtumbwi unamilikiwa na wa CCM nenda ukapande. Ukiona kuna soko linauzwa wa samaki awe wa chama gani, nenda, uhuru wako. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. Na ndugu zangu nawaeleza na nazungumza kwa dhati, yule atakayejaribu kuchezea hii amani, mtu anaondoka hapa anaenda Dar es Salaam, anajifungia kwenye chumba, anakuja huku anawaambia nimetoka Ulaya. Wakati sisi wa Dar es Salaam tunamjua, tunamuona pale, anakuja huku anawaambia nilikuwa Ulaya. Nimezungumza nao, msubiri tu kesho mambo yatakuja. Tusikubali kudanganywa. Tumedanganywa vya kutosha, sasa tuseme basi. Sasa tuangalie maendeleo yetu Wanapemba. Tumechelewa. Pemba tunaiharibu sisi wenyewe, na wanaoharibu Pemba ni wachache sana. Muachane nao. Wengine wanasema ati uchaguzi utarudiwa. Unajua ndugu zangu, sisi Wasukuma na Wanyamwezi huwa tuna msemo mmoja. Kwa kawaida ndoto huwa ni usiku. Unaweza ukaota usiku hata umeota mabawa. Unaweza ukaota usiku kama ni mwanaume, ukaota hata unacheza mpira. Lakini hizo ni ndoto za usiku. Ukiamka asubuhi mpira huoni wala hamna tatizo, unaenda kazini. Lakini ukimkuta mtu anaota mchana kwamba anacheza mpira huku anatembea, ujue huyu anatafutwa ukichaa. Kwa hiyo ukimkuta mtu mchana anazungumza kwamba uchaguzi utarudiwa au siku moja atakuwa rais katika kipindi cha miaka hii, wakati uchaguzi umeshakwisha, ujue huyo ana matatizo. Na ndiyo maana nampongeza sana Mheshimiwa Jecha kwa kusimamia uchaguzi. Uchaguzi umeenda vizuri sana. Na Mheshimiwa Dr. Shein, mimi nikuombe kama kuna tuzo ambazo utazitoa toa, Jecha umpe hiyo tuzo.
Hata hivyo, Rais Magufuli ameonya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitawafumbia macho watu wanaofanya uchochezi unaolenga kuvuruga amani, na ameviagiza vyombo vya dola vianze kuwafuatilia wote wanaofanya uchochezi kisiwani humo.
Niombe sasa vyombo vya ulinzi na usalama wafuatilieni hao wote wanaochoma choma na kukatakata, washughulikiwe kwa nguvu zote bila huruma. Ni lazima Watanzania twende mbele kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ni lazima niilinde amani kwa nguvu zetu zote, kwa sababu ninapenda Wanapemba waendelee, wafanikiwe. Na mna bahati ndugu zangu, mna rais mpole sana, lakini mbali ya hivyo hata sura yake nzuri tu, lakini pia ni rais aliyetoka Pemba. Mnataka Mungu awape nini? Kuna pepo gani anatusumbua?
Mnataka malaika ndiye aje atawale hapa? Mmepewa rais mpole, mwaminifu, mcha Mungu, hana majivuno, mpenda watu na anampenda na mke wake na anawapenda watoto wake na wananchi wote. Ni rais safi sana.
Awali akimkaribisha Rais Magufuli kuzungumza na wananchi hao, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaambia wananchi wa Zanzibar kuwa tangu aingie madarakani yeye na Rais Magufuli wamefanya mambo mengi kwa manufaa ya Watanzania. Dr. Shein ameongeza kuwa hali ya muungano ni nzuri na kwamba sehemu kubwa ya kero za muungano zimetatuliwa, huku akibainisha kuwa kwa sasa kazi iliyopo ni kutafuta changamoto mpya za muungano zenye lengo la kuchochea maendeleo.
Tulizungumzia kuimarisha muungano wetu, muungano ulioanzishwa na waasisi wetu wa muungano, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume, muungano serikali mbili. Wewe ulieleza vizuri na mimi nikaeleza kwa upande wangu. Tutaunganisha nguvu na kutekeleza vile ambavyo marais waliotutangulia walivyofanya, bila kutetereka, bila ya uoga, bila ya kujali Watanzania wenye dini, wasiokuwa na dini, wanawake au wanaume, kwa lugha nyingine bila ubaguzi wa aina yoyote. Mimi nataka niseme tena leo kwamba nitaendelea kushirikiana na wewe kwa nguvu zangu zote ili tuimarishe muungano wetu. Wala si kero nyingi zilizobakia za muungano, chache sana, nyingi tushazimaliza. Inshallah na zilizobakia zote tutazimaliza kwa wakati. Tubuni changamoto mpya za muungano. Mheshimiwa Rais, la pili ambalo ningetaka niseme, naamini na wewe ulisema wakati wa kutangaza ilani yetu, ni swala zima la amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Nalo halina mbadala. Hakuna mbadala wa amani, hakuna mbadala wa mshikamano, hakuna mbadala kuishi kwa kupendana baina ya mwananchi mmoja mmoja, baina ya makundi na Watanzania wote kwa jumla. Amani yetu ndio ngao yetu. Amani yetu ndio nguzo yetu kubwa sana ya maendeleo. Tumeanza kuisimamia. Tutaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani na kwa kupendana. Tutaendelea kusimamia Tanzania ipate maendeleo makubwa ya haraka haraka. Nia yako na nia ilani yetu itasibu kwa wakati mzuri sana.
Mpendwa Baba Magufuli, waonaje yako hali? Pemba inang'ara kweli, karafuu zanukia. Na mwenyeji ubavuni, mpendwa Rais Baba Shein. Dokta, habari za jioni, leo geni umetimia. Ujio wenu marais umezibua hisi, kama moyo ni fenesi hapa tungeupasua. Wapendwa wetu shikamoni, Mama Magufuli, Mama Shein, furaha imezidi nyoyoni, karibuni twawaambia. Mama Janet, mama mwema, tunawapongeza vyema, kama si zenu hekima kazi zisingetulia. Nyinyi ni wataalamu kuzipanga programu, marais wafanya kazi kwa nidhamu, munavyowashughulikia. Pongezi Dr. Shein, uchaguzi mkuu kawini, anang'ara visiwani, yuko makini kapania.
Baba Shein yuko bomba, kura nyingi twempamba, tunampenda Wapemba na Waunguja pia. Baba Magufuli pongezi kushinda mkuu uchaguzi, vyema tulifanya kazi kura kukumiminia. Twekuwa na uhakika mshindi utaibuka, wala hete babaika, chaguo letu likuwa. Pemba tunakuahidi twaunga mkono juhudi, tunajipanga zaidi, hapa kazi tu twaendelea. Toka upate usukani inang'ara Tanzania, watekeleza ilani mashuhuda sote pia. Rushwa pia ufisadi unapambana zaidi, majipu yaliyozidi kwa kucha wayatumbua.
Naam, na hadi hapo ndio tumefikia tamati ya kipindi hiki kwa leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.